Ilikuumiza kwa upande gani baada ya Chino kumtambulisha mpenzi wake kwenye mitandao ya kijamii ambaye ni Mariam?
Haijaniumiza chochote kwa sababu yule ni mwanaume, ana maamuzi yake, huwezi kumpangia. Kwa hiyo haijani affect kitu chochote, mimi naona kawaida tu.
Kipindi Chino anamtambulisha Mariam kama mpenzi wake, wewe tayari uko usha move on au bado penzi ndo lilikuwa kilo 150 linaendelea?
Tulikuwa tusha move on, kila mtu yuko busy na mambo yake ya.
Usha move on. Chino anasema wewe ni mwanamke wake ambaye mmewahi kuishi naye. I think mpaka sasa mmedate kwa muda kwa miaka mingapi mpaka umefikia tu ya kumove on?
Miaka 5.
Miaka 5 umeishi naye. Hamjawahi kubahatika kupata mtoto aidha?
Hapana, bado.
Lakini bado kwamba kuna mwendelezo eti?
Haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea kwa nini? Why not?
Kwa sababu si ana mahusiano yake.
Eh?
Ana mahusiano yake.
Bana wewe, Chino mwenyewe alisema wewe mtu unampa gari ex, anaulizwa pale vipi una mahusiano naye kimapenzi? Anasema sasa mtu ukimpa gari stari, unaonaje hapo?
Unajua mtu ambaye ushapambana naye huko nyuma, unamheshimu, jambo lako alikuwa analichukulia kama la kwake. Kwa hiyo ni vizuri kumfanya, yani kumheshimisha kwa baadhi ya watu kwamba hata kama bado nipo mbali naye, lakini bado nafanyaje, namheshimu na nitaendelea kumheshimu.
Chino alishawahi kukutambulisha aidha kwa wazazi wake?
Yeah.
Sasa ilifikaje uka move on?
Si kawaida. Kawaida kwa sababu
Au Mariamu ndo chanzo? Source of
Hapana. Kawaida. Mimi mwenyewe nilimtambulisha kwetu ni kawaida kwa sababu hakuniambia kwamba tutaoana.
Chanzo ilikuwa ni nini?
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mahusiano, watu wanadate miaka mingapi na mwisho wa siku wanaachana.
Mlishawahi kuvalishana pete ya uchumba?
Hapana.
Chino sasa hivi akiamua kurudiana na Neema, Neema yuko tayari?
Hapana, siwezi.
Wewe umepewa gari wewe.
Yeah, nimepewa.
Kwa nini unakataa sasa?
Siwezi kurudiana naye.
Eh?
Siwezi.
Wewe nini mwanaume ambaye bado ana upendo mkubwa sana kwako mpaka kaweza kukupa gari? Unajua gari kitu cha thamani kwa asilimia kubwa. Sijawahi kuona mwanaume anamrudia ex wake na kumpa zawadi kubwa kama hiyo. Wewe nadhani itakuwa ndo kwa wanaume wengine kuweza kuiga mfano wa Chino Wanaman kuweza kumzawadia ex wake gari. Kwa wewe sasa unavyoona hivyo, kweli Chino sasa hivi akiamua kurudisha makazi yake kwako, utakuwa tayari kwa lolote?
Hapana, siwezi.
Kwa nini?
Basi tu siwezi.
Lakini baada ulipokea gari ukiwa na furaha kabisa.
Yeah, gari kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijui, kani surprise, nilifurahi.
Ulifurahi. Mbona hapo pagumu sana eh? Unakuwaje na wewe umeamua kumove on mapema hivyo? Au hebu tupe chanzo kidogo kilichopelekea mpaka mkaamua kumove on.
Amna, ni mahusiano tu kwamba mimi kwa maisha niliokulia sio mtu wa mitandaoni. Kwa sababu hata mimi pia nilikuwa sikujua kama atafika kwenye hii nafasi aliyokuwepo sasa hivi, ila kwa sasa hivi alipokuwepo simuwezi kiufupi.
In short ni kwamba baada ya Chino Wanaman kuweza kujulikana on digital platform, baada ya kuweza kuingia kwenye industry ya music na kuweza kwa Chino, wewe ndio ulipoanza kumshindwa, mambo yalianza kuwa mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Kwa hiyo ulishindwa kuvumilia ustaa kidogo.
Yeah. Ustaa ni kitu kikubwa sana.
Yeah? Kwa hiyo ukaamua kabisa kuachia jembe lako.
Sikaamua mwenyewe.
Why aliamua mwenyewe wakati wewe mwenyewe ulisema umeshindwa?
Hatukupanga kwamba awe na mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho alini surprise na mimi nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo nilikuja kuona mitandaoni.
Kwa kumtambulisha Mariam wewe uliona tu kwenye mitandao, wewe ulikuwa hujui lolote.
Nilikuwa sijui chochote.
Kwa tuseme Mariam ndo sababu. Ndo chanzo.
Kwa namna moja au namna nyingine yawezekana akawa chanzo pia.
Yawezekana akawa chanzo. Lakini mimi naona kama Chino Wanaman ana nafasi kubwa sana kurudisha majeshi kwako. Wewe utampokea vipi? Japokuwa unakaza.
Jamani, si ana mahusiano yake.
Hivi ikitokea tukasikia skendo bado wana date bwana, alikuwa anatuzingua.
Hamna, sio kweli. Sio kweli.